Zoezi la uboreshaji la daftari la kudumu la wapiga kura kwa mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora limeingia siku ya pili baada ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kulizindua Julai 20, 24 katika uwanja wa Kawawa mkoani Kigoma. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Kailima Ramadhani alipata fursa ya kukagua baadhi ya vituo vya uboreshaji wa daftari la kudumu la mpiga kura katika wilaya za Kasulu za Buhigwe mkoani Kigoma na kujionea hali ilivyo vituoni na mwitikio wa watu katika vituo hivyo. Akizungumzia uboreshaji huo, Kailima alisema hadi kufikia jana tarehe 21 Julai 2024 hapakuwa na changamoto yeyote iliyojitokeza katika mikoa yote ya Tabora, Kigoma na Katavi, na wananchi wameendelea kujitokeza kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao. Aidha, Kailima alipongeza vyama kwa kuweka mawakala katika vituo vya uandikishaji na kuwataka mawakala hao kusaidia utambuzi wa watu wasio raia wa Tanzania ambao watafika kwa ajili ya kuandikishwa. Kailima alitumia nafasi hiyo kuwakumbusha wananchi kwa sasa zimesalia siku 5 kati ya 7 zilizopangwa kuandikisha wananchi katika mikoa hiyo ya Kigoma, Katavi na Tabora, hivyo wananchi wazitumie siku zilizobaki kujitokeza na kujiandikisha. Amesema vyama vya siasa vina wajibu wa kuwahimiza wanachama wafuasi wao kujitokeza kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili waweze kupiga kura katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Hii ni News Update Media.
Nashukuru sana, nimefanya ziara kutembelea baadhi ya vituo vya kuandikisha wapiga kura katika halmashauri ya mji Kasulu, nimetembelea vituo vinne na halmashauri ya Buhigwe nimetembelea vituo vinne pia. Kwa kweli mwitikio ni mkubwa sana, na kwa jana tu karibu vituo vyote vimeandikisha almost kila kituo kimeandikisha almost kama wapiga kura kuanzia 5,000 mpaka 9,000. Ni mwitikio mkubwa sana, na katika vituo vingi tumeona wananchi wamejitokeza, lakini hadi sasa hakuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza, na nimeshukuru tu kwamba vituo vingi mawakala wa vyama vya siasa wapo. Nimewahimiza tu mawakala wa vyama vya siasa hasa katika eneo la mipaka watusaidie kuwabaisha ambao sio Watanzania wanaotaka kujiandikisha. Lakini pia niendelee kutoa wito kwa wananchi kwamba leo ni siku ya pili sasa, bado siku 5 kukamilisha siku 7 kwenye mikoa ya Kigoma, Tabora pamoja na Katavi. Kwa hiyo ni wito wangu huo, lakini pili niendelee kuwahimiza maafisa waandikishaji katika vituo hivyo pamoja na makalani kutimiza wajibu wao wa kizalendo kabisa, kuwahimiza watu wajitokeze kujiandikisha kupiga kura. Na vijana wengi nimewaona katika halmashauri ya Kasulu na halmashauri ya Buhigwe, na niwasihi sasa wanasiasa wahimize wapenzi, wanachama na wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ndio msingi wa uchaguzi bora.
Naitwa Mwalimu Edwin Peter Sogoe, mkazi wa kitongoji cha Mawasiliano na wilaya ya Buhigwe. Nimejitokeza siku ya leo ya pili kuja kujiandikisha ili niweze kurekebisha taarifa zangu kwa ajili ya kupiga kura kutokana na uchaguzi unaokuja 2025. Tunaitikia na tunaendelea kupokea vitambulisho. Tunawashukuru wanaoandikisha, wanaenda kwa haraka, kwa utaratibu na kazi inaendelea vizuri. Na tunampongeza Rais wetu Mheshimiwa kwa kazi hii, maana kuna wengine walikuwa na sifa, wakati mwingine unakuta wanakosa sifa kutokana na vitambulisho, kukosa vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunampongeza, aendelee, sisi ni wananchi wake, tuko pamoja naye. Asante.
Nini wito wako kwa watu wengine ambao bado hawajajitokeza?
Wito wangu kwa wananchi ambao bado hawajajitokeza, naomba wafanye haraka, maana muda tuliopewa, kwanza tumepewa upendeleo kwamba sisi itakuwa siku 5 kama sijakosea, siku 7 mkoa wetu wa Kigoma. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni fursa ambayo kila mwananchi anatakiwa asiipoteze, maana akiipoteza amepoteza haki yake ya msingi ya uchaguzi.
Naitwa Kanigwa Mariatabu Kulera, ni mkazi wa kitongoji cha Nyamasovu, kijiji cha Mnanira, kata ya Mnanira, wilaya ya Buhigwe, mkoa wa Kigoma. Zoezi hili nimelipokea vizuri pamoja na wananchi wenzangu tunaendelea kujiandikisha kwa ajili ya shughuli hii ya kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwa mkoa wetu wa Kigoma hususa katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe tumepewa muda wa siku 7 na leo ni siku ya pili. Wananchi wanaendelea kujitokeza baada ya kuwa mtendaji wa kijiji akishirikiana pamoja na mtendaji wa kata Wametoa matangazo kwa wananchi ili waitikie, na kikweli tumeitikia. Zoezi linakwenda vizuri sana. Mitambo iko vizuri, haina shida. Na nitoe wito tu kwa wananchi wote ambao wana sifa waje wajiandikishe, sababu muda ndio huu na tunahitajika tufanye hivyo kwa ajili ya kujitendea haki sisi wenyewe, sababu huwezi kupiga kura kama hauna kitambulisho cha mpiga kura.